Gilly Bonny Online TV.
Mwenyekiti wetu wa mkoa wa hapa, wilaya, viongozi wote kwa itifaki, naomba niwashukuru sana kwa kujitokeza kwenu kwa wingi kuja kumpokea rafiki yangu Mathew. Tulipokuwa nchi ya ugenini, mimi na Mathew tulikuwa wachezaji hodari kweli kweli. Mie nikachaguliwa kanda ya kati kuongoza Singida, Morogoro na Dodoma. Mathew kachaguliwa kanda ya kusini kuongoza Lindi, Mtwara na Ruvuma. Tukakutania makao makuu Dar es Salaam tukiwa wajumbe wa kamati kuu. Mathew alikuwa mchezaji wa, na mimi nikasema kwa kuwa alikuja Singida na mimi nitafika Mtama. Nikasema tuje tuyajenge Mtama. Huyo bwana mimi namjua tukiwa huko huko Babeli, huko kando ya mito ya Babeli tulikuwa wote. Mie na Mathew tukatundika vinubi vyetu. Kuna siku moja tulikuwa Makueni, Kenya, tunayajenga jenga huko. Tukaitana na Mathew tukasema mbona kawimbo kale katamu katamu hakaimbiki huko. Lakini leo Mathew amekuja nyumbani na mimi nimekuja kama msindikizaji, shahidi wa kuambia huyu Mathew ni mtu mmoja poa sana. Na huyu Mathew ni mtu anajua kutoa pasi. Chama cha Mapinduzi lazima tukijenge kirudi kwenye ule utamu wa chama. Komba aliimba akasema uzuri wa chama. Msimajua kale kawimbo, uzuri wa chama si ndio? Kale ka uzuri ka CCM, wana CCM wakisikia mkutano wa CCM wakimbie kwa miguu, tuwakute wamefika, tuwakute wanasubiri chama chao, viongozi wao. Tunataka uzuri wa chama, viongozi wapeane pasi. Mathew anajua kupasiana pasi. Nikamwambia ongea vizuri na katibu wako, ongea vizuri na mwenyekiti, ongea vizuri na mbunge wako, ongea vizuri na neki, peana pasi. Mathew atafanya hiyo kazi. Na wakati naondoka naye Singida, nikamwambia jimboni tutakuja, Mtama tutakuja, lakini ambacho nimepanga kuambia ni kimoja tu. Huyu Mathew nyie mnamjua mnavyomjua, mmemlea. Mimi namjua kama kaka moja anayejua kutoa pasi, anayejua kufunga. Tushikamane wana CCM wote, tunajenga chama kimoja kwa mapenzi makubwa ya kumsaidia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aijenge nchi yenye chama chenye umoja na mshikamano wa wanachama. Wale ambao wanatuongoza katika serikali tuwape ushirikiano wa 100%. Tumunge mkono mbunge wetu, tumunge mkono DC wetu, tuwaunge mikono viongozi wengine wote, tuhakikishe tunapeana pasi, tukijenge Chama cha Mapinduzi, tukipe uimara, tukipe ubora. Na wale wanaoikimbilia CCM ile ya Mwalimu Nyerere, CCM ile ya baba yetu Mzee Mwinyi, CCM ile ya mzee wetu Mkapa, CCM ile ya Kikwete, CCM ile ya mzee Magufuli, CCM hii ya Mama Samia, CCM iendelee kuwa na utamu ule ule. Naomba nimalizie kwa kusema furaha yangu ni kubwa na Mtama nitarudi tena, tuje tuyajenge. Na nasema mgeni rasmi huyo Mathew umekaa naye pembeni, jembe kweli kweli, jembe kweli kweli. Na mimi sasa hivi tunaandaa mapokezi ya kiwilaya. Maki walifanya wakanipokelea kama hivi Lindi, mimi nataka nikapokelewe jimboni Ilongero, Mtinko. Kwanza nimechagua Mtinko, akishaona mtu mmoja katoka Mtinko hapa, nachagua nitapokelewa na mimi Mtinko tena. Tuserebuke, tucheze Kinyaturu, tucheze Kimakonde, tufanye mambo vizuri.
Uchaguzi tayari umeshafanyika, tumepata madiwani, tumempata mbunge, tumempata rais.
Zote uchaguzi umeshafanyika. Nimerudi ndani ya Chama cha Mapinduzi kama kada wa Chama cha Mapinduzi. Nimekuja kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi pale nitakapohitajika. Kuna watu wanapepesa huko, amerudi, atapewa sijui nini, sio atapewa nini. Jamani, kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi sio Messi mimi wa kutafuta hivyo vitu. Mimi nimerudi kwa sababu chama nakipenda. Huwezi ukakaa mahali kila siku wewe unaambiwa upinge tu. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Lindi wa CHADEMA, pia nilikuwa mwenyekiti wa kanda ya kusini wa CHADEMA, na pia nilikuwa mjumbe wa kamati kuu wa CHADEMA, chombo cha mwisho cha maamuzi ya chama. Lakini nilishindwa kuendelea kuvumilia kwa sababu mama akifanya vizuri tunaambiwa pinga, kataa. Serikali ikifanya vizuri unaambiwa pinga, kataa. Alafu kingine wanakuambia upinge ili uende ndani. Kwa hiyo mimi nipinge tu alafu nifungwe, unaambiwa komaa kamanda, kukomaa chani. CCM wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, nama iwe na furaha, na nawahakikishia kwamba Mtama itaendelea kuwa na furaha kwa sababu Messi ni yule yule, habadiliki tabia wala vitendo. Wamenitukana tukana huko wakati nimetoka, lakini wanasahau kwamba wakati nilipotoka CCM sikutukanwa, lakini leo nimetoka natukanwa, matusi yote mimi, mabaya yote mimi. Wamesahau kile chote nilichowafanyia. Leo wananiona mimi mtu mbaya kwa sababu nimehama. Lakini mtu yeyote yule mzuri, yeyote yule mtu mzuri hupenda kumfanya aonekane mbaya. Yaani wewe ukiwa umevaa nguo nzuri ili uchafuke, si lazima urushie vumbi watu waone yule amechafuka. Sasa wanachokifanya ni kunirushia vumbi, ila mimi nasema sitawajibu hata kidogo, kwa sababu nafsi yangu haipendezi kuyasema mambo machafu au mambo mabaya ya mwenzangu kwa sababu ya siasa. Mimi ninachokijali na ninachokiheshimu ni kufanya kazi za chama, kuwatumikia watu, kucheka na watu, kufurahi na watu, na imani hapa patachimbika tu kwa kufurahi na watu, kwa sababu Messi ndio zangu hizo, sibadiliki wala sitafanya kitu chochote kibaya. Nitaendelea kukienzi chama, nitaendelea kumheshimu na kumtukuza rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu anatosha, anafaa na anahitajika kwa hali na mali kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nitawaomba sana wazazi wangu wote, wanachadema wote mliokuwepo huko majumbani na mmekaa, na wale mliokuja hapa, niwaombe sana tujiunge CCM. Na nawaambia wanachadema huko walikokuwa viongozi wao, Mtama hii leo tuna kadi zile pale. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikuhakikishie kadi hizo unazoziona hapo, zilizokuwa mezani hizo unazoziona hapo, ni kadi reality ya mtu kuwa mtu. Hakuna kadi ambayo isiyokuwa na mtu wa CHADEMA hapa. Kwa hiyo leo nawaambia hivi, kuna siku hapo watakuja hapa watahutubia miti hapa. Kwa sababu mimi Messi nitafanya kazi za wananchi, nitawaambia wanachama wangu umuhimu wa kuwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kupata miradi, kutekeleza na kumsaidia mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa rais kuhakikisha anafanya kazi zake kwa uhakika ili Mtama yetu isonge mbele. Hayo ndio mambo ya msingi. Kwa hiyo niwaambieni wana Mtama, nimerudi rasmi nyumbani, niko nyumbani, na waomba wana CCM mnipokee. Mmenipokea, mjanipokea? Kwa hiyo nitakuja kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi za chama na nitakuwepo kwa kila namna. Kwa yule ambaye labda anaona labda pengine nimemkwaza, basi namuomba anisamee bure, lakini ajue tu kwamba Messi ni yule yule, hatobadilika na ataendelea kuwepo kwa ajili ya misingi ya kuijenga CCM. Kuiondoa CCM madarakani ni ndoto za Alinacha. Ni ngumu kuliko vile mnavyofikiria, ni ngumu mno.
Unachungulia, unaona huko ninakokwenda huko kuna ng'anya huko, wala hakufai. Lakini sio kwamba hakufai kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatuna dira. Dira ya kusema kule tunaenda kufanya nini. Hivi leo kwa mfano tuseme tu hivi, maji hapa yataletwa na nani? Na CHADEMA. Hospitali hapa italetwa na CHADEMA. Barabara hapa italetwa na CHADEMA. Hivyo vitu vyote vinaletwa na nani? Vinaletwa na nani? Ndio wanaoleta hivi vitu. Sasa Mtama yetu tushirikiane kuhakikisha kila jambo linakaa sawia. Na mimi nina uhakika tutashirikiana na madiwani, tutashirikiana na mbunge, tutashirikiana na kila mmoja kwenye jimbo hili la Mtama, pamoja na mkoa wangu wa Lindi na wilaya yangu iwe mpaka dakika ya mwisho. Na nashukuru sana kwa uamuzi wa chama kuona kwamba kuna umuhimu wa kuileta wilaya yetu kwenye wilaya yetu hii ya Mtama. Chama cha Mapinduzi ofisi yake kitahamia hapa hapa kwenye makao yetu ya wilaya. Sasa hapa ndio patazidi kuchimbika. Mimi niseme tu kwa leo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.